Askofu wa Jimbo Katoliki la Geita Mhashamu Flavian Kassala amechukua maamuzi magumu ya kichungaji kufunga kanisa kuu la kiaskofu la jimbo hilo kufuatia uharibifu mkubwa uliosababishwa na wavamizi waliovamia kanisa hilo usiku wa kuamkia Jumapili, Dominika ya kwanza ya Kwaresma ya mwaka A wa kanisa, tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2023. Pamoja na kwamba tayari jeshi la polisi limewatia mbaroni watuhumiwa wa tukio hilo, Askofu Kassala ambaye pia ni makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ameamua kulifunga kanisa kutofanyika huduma zozote za kiibada na kisakramenti, huku akiainisha sababu zifuatazo katika barua hiyo. Mosi, ameainisha kuwa uharibifu huo ni kufuru kubwa kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu na umeivunjia sakramenti ya Ekaristi Takatifu heshima yake kwa kiasi kikubwa sana. Pili, uharibifu huo umelinajisi kanisa hilo katika utakatifu wake uliowekwa wakati wa kutabarukiwa kwake. Tatu, uharibifu huo ni mkubwa sana na umeharibu ardhi ya kanisa hilo na waamini wa Katoliki na jamii kwa ujumla wake. Hivyo, kutokana na hayo, Baba Askofu Kassala amesisitiza kuwa kanisa hilo halistahili kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu wala sakramenti yeyote, na baada ya yote, kanisa kuu hilo la jimbo kwa mujibu wa barua hiyo limefungwa kuanzia Februari 27 mpaka Machi 18 mwaka huu wa Bwana, na litafunguliwa kwa adhimisho la misa takatifu, huku akiwataka waamini kwa kipindi hiki kuingia katika kipindi cha toba ya malipizi ya siku 20, huku pia kwa upande wa mapadre akiwataka waandae na kuwaandaa waamini jimbo zima kwa ibada za upatanisho, mahubiri ya toba na mafundisho juu ya utakatifu wa kanisa na kuyatoa kwa waamini katika maadhimisho mbalimbali. Kanisa kuu hilo litafunguliwa siku ya tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2023 kwa adhimisho la misa takatifu itakayohusisha pia maadhimisho ya toba ya malipizi, baraka ya kutakatifuza kanisa kuu na kurudisha Ekaristi Takatifu ndani ya kanisa kuu. Tuwaombee waamini wa Jimbo Katoliki la Geita huku tukiwaweka katika sala zetu katika kipindi hiki kigumu. Tumsifu Yesu Kristu.